Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Zoomer Online TV, karibu tena. Hii ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Asante sana kwako ambao umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Wewe ambao hujafanya hivyo, basi nikuombe kwa moyo wa dhati sana, hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele na unajiunga na familia hii kubwa na unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Lakini pia wewe ambaye umeweka comment ya kwako na kushukuru sana, na wewe ambaye hujafanya hivyo basi weka comment ya kwako na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV, na yale maoni ambayo unayaweka mtazamaji ambayo yanastahili basi kufanyiwa kazi, na sisi tutakuwa tunafanyia kazi moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Karibu sana, nikujuze sasa taarifa ambazo nimeweza kukusogezea kwa siku ya leo. Na taarifa kubwa sana ni kuhusiana na ishu nzima ya kocha ama mwalimu huyu ambaye inaelezwa kwamba amekuja kuifundisha klabu ya Wekundu Msimbazi, ikiwa ni mara baada ya kuweza kutimuliwa ama baada ya kuweza kumalizana na Robertinho ama Robertinho Oliveira, Mbrazil huyu ambaye amekifundisha kikosi cha Wekundu Msimbazi kwa muda kidogo, na sasa ni rasmi kwamba klabu hiyo ilikwisha kuachana naye na ilikuwa mbioni kutafuta kocha ama mwalimu ambaye atakinoa kikosi cha Wekundu Msimbazi kwa kipindi hiki cha msimu huu wa mwaka 2023 2024 kwa maana ya muda ambao umesalia. Lakini pia alikuwa anatafutwa mwalimu ambaye ataiwezesha klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi kusonga mbele zaidi, ukiachana na hatua ambayo wamekuwa wakizoea kuifikia ya kufikia hatua ya robo fainali hasa kwenye michuano ile ya kimataifa. Sasa ilishaelezwa na ilishazungumzwa na msemaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Ahmed Ali kwamba kocha ambaye anatarajia kusajiliwa na klabu ya Wekundu Msimbazi ama kuajiriwa na klabu ya Wekundu Msimbazi ni kocha ambaye anajua, na baadhi ya watu waliwahi kuongea ama waliweza kuongea na kusema kwamba imekuwa ni kawaida kwa msemaji huyo kusema hivyo, kwa sababu hata Robertinho alipokuwa akisajiliwa na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi aliweza kusifiwa hivyo hivyo, na wameweza kuachana naye mara baada ya kupoteza mchezo mmoja na kuweza kuondoka moja kwa moja kutoka katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi. Sasa kuna kocha ambaye tayari alishazungumza na klabu ya Wekundu Msimbazi, mazungumzo yalikwisha kwenda na baadhi ya makocha wamekuwa wakitajwa na wakihusishwa sana na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi. Miongoni mwa makocha ambao wamekuwa wakihusishwa ni pamoja na Sven van der Broek, kocha huyo ambaye aliwahi kuifundisha klabu ya Wekundu Msimbazi, lakini pia Nasruddin Nabi, kocha huyo ambaye aliwahi kuifundisha klabu ya Young Africans na mwenyewe pia ni miongoni mwa wale makocha ambao wametajwa kwa asilimia kubwa na klabu ya Wekundu Msimbazi kwenye zile tetesi za hapa na pale. Lakini kocha mwingine ambaye alitajwa sana ni kocha Abdelhak Benchikha, na yeye pia ameweza kutajwa sana, kocha huyo ambaye pia aliwahi kuifundisha RS Berkane ya pale nchini Morocco. Sasa huyu Abdelhak Benchikha yeye alikwisha kuanza mazungumzo na klabu ya Wekundu Msimbazi, ingawa mambo yalizungumzwa mengi, ikielezwa kwamba kiasi chake ama kiasi ambacho alipaswa kulipwa kidogo kimeweza kuzua taharuki kwa mabosi pamoja na wale wanaoisimamia klabu ya Wekundu Msimbazi na kuona kwamba mshahara wake ni mkubwa. Inaelezwa kwamba tayari walishaketi mezani kwa ajili ya kuweza kuzungumza na kuweza kuona namna gani ambavyo anaweza kuifundisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Nikukumbusha tu kocha huyu alishawahi, ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya US Alger, na mwisho aliamua kujiuzulu nafasi hiyo ya kuwa kocha mkuu, lakini pia nimekujulisha kwamba aliwahi kuifundisha RS Berkane ya pale nchini Morocco. Sasa inaelezwa kwamba kocha huyu tayari shughuli yake imeota mbawa ama tayari mazungumzo yamekuwa magumu kidogo kati yake na viongozi pamoja na mabosi wa klabu ya Wekundu Msimbazi, na hivyo kwa sasa timu ambayo imeweza kumuofa kocha huyu ni timu ya Zamalek, na atatangazwa muda wowote pale Zamalek kukitumikia kikosi kile ama kuweza kuinoa ama kuifundisha klabu ile ya Zamalek. Hivyo kwa sasa sauti ya kocha huyu ama yale yanayomhusu kocha huyu hayatazungumzwa tena kwa klabu ya Wekundu Msimbazi, kwa sababu wamekwisha kufunga ukurasa na wameamua kufungua ukurasa mpya kabisa, ikiwa ni baada ya Abdelhak Benchikha mwenye umri wa miaka 59 kuweza kupata ofa ya kwenda kuifundisha timu ya Zamalek. Sasa hivi klabu ya Wekundu Msimbazi imefungua ukurasa mpya kabisa ambao tunaweza kusema huenda ukawa na mafanikio makubwa katika klabu ya Wekundu Msimbazi, ambapo mwisho kabisa ni kwamba wameweza kufikiana makubaliano na Fernando da Cruz, raia huyu mwenye uraia pacha mwenye umri wa miaka 50, Raia huyu wa Ufaransa pamoja na Portuguese, ambaye inaelezwa kwamba sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi mambo yamekuwa mazuri na huenda akasaini kandarasi ya miaka 2 ya kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Kocha huyu inaelezwa kwamba amewahi kufundisha vilabu mbalimbali, lakini pia ana historia nzuri ya kufundisha na kupata mataji kadhaa, huku yeye akitumia mfumo wa 4-2-3-1. Hivyo ndivyo ambavyo wataalamu wanasema, lakini ni mzaliwa wa Ufaransa kama vile ambavyo nimeweza kukujuza mtazamaji wa Zoomer Online TV, ambaye alizaliwa tarehe 25 mwaka 1973 akiwa na umri wa miaka 50 pekee, na anakuja kuinoa sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na mazungumzo tunaelezwa kwamba yamekwenda vizuri, hivyo anaweza kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia amewahi kufundisha vilabu mbalimbali tokea ameanza kazi yake ya ukocha. Aliwahi kufundisha pia vijana wale ambao wako chini ya umri wa miaka 19 ama wanasema under 19. Alifundisha timu inaitwa LOSC Lille wenye umri wa miaka 19 kushuka chini, lakini pia akawa mwalimu mzuri ama akawa kocha mzuri wa timu ya FAR Rabat kwa mwaka 2022 2023, kwa maana ya msimu ambao umetamatika, huo msimu ambao tumeumaliza, na sasa tuko kwenye msimu wa mwaka 2023 2024, na kocha huyu amekwisha kuanza kutajwa moja kwa moja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na mambo yatakwenda vizuri na atajiunga na klabu hiyo kuweza kufanya ukufunzi ama kuweza kufundisha klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi. Sisi Zoomer Online TV kazi yetu ni kuhakikisha tunakuletea taarifa zenye ukweli na usahihi, lakini kazi yako kubwa ni kuhakikisha kwamba umesubscribe na kuigusa alama kengele ili kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na kimichezo, lakini pia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Tuma komenti yako na moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa Zoomer Online TV, na kwa sasa naomba nipitie baadhi ya komenti ambazo wameweza kutuma wadau wetu mbalimbali wanaotufuatilia. Huyu anaitwa Suleimani Badru anasema drama za Utopolo zimeanza, dirisha dogo linakaribia. Haya, asante sana Suleiman, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV, ujumbe wako nimeusoma na nimeuona. Haya, huyu anaitwa Chande Yusuf. Chande Yusuf anasema hatutaki mara baada ya bosi kuambia waende uwanjani. Haya, asante Chande. Pendo Lingi anasema wachezaji wapo wazuri, ila wengine wapambane tu, tusiwatoe ulimi sio kosa. Tusiwatoe umri sio kosa, kumradhi. Umri sio kosa, amesema hivyo Pendo baada ya Simba kusema kwamba itaachana na baadhi ya wachezaji. Lakini huyu anaitwa Pendo Lingi anasema tena viongozi angalieni vizuri, Chama abaki. Haya, asante sana Pendo, wasalimu hapo ulipo. Huyu anaitwa Athmani Mkangara anasema da. Hiyo ni baada ya Mo kuweza kuwaita uwanjani. Haya, Simon Ndunguru anasema kazi ya kuwaondoa wachezaji ni Yanga, Simba ni waoga, kivumbi watakiona wasiige kwa Yanga. Haya, ameandika hivyo Simon, asante sana. Huyu anaitwa Joshua Mwambene anasema Simba ina watoto under 20. Aha, wazuri, bonge la vipaji, lakini du mnashupalia vizee. Asante Joshua. Joshua ameandika tena kosa letu ni kupanga wenye umri mkubwa toka namba 1 mpaka 11, changanya na under 20. Haya, asante sana Joshua. Tena anasema mimi ni mpenzi wa michezo, Simba hawa wachezaji wanatakiwa kuchanganywa na makinda, sio kuwatoa. Haya, asante sana Joshua, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Next time ukiandika uko wapi pia inakuwa inapendeza sana, maana wewe ni mdau wetu mzuri sana wa Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Yuza anasema hivi Chama ni mzee sasa, huyo koko miaka 28 ni kijana au mtoto? Acheni hizi. Haya, ameandika hivyo, asante sana. Aha, huyu anaitwa Muhamedi. Muhamedi, nimeona. Haya. Nimeona ujumbe wako Muhamedi Jafari. Endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Kasim Yasini anasema kweli Chama anatoka anaenda klabu gani? Haya, ameuliza hivyo na sisi habari hii tunaendelea kuifuatilia na tutakuletea moja kwa moja. Kasimu, endelea kuifuatilia Zuma. Huyu anaitwa Sylvester Ambokile anasema tafuteni wachezaji wa nguvu, wa spidi na wenye kuhimili vishindo vya ligi ya nje na si ya ndani, si kubahatisha. Tulete mwalimu ambaye haweki wachezaji muda wote benchi. Swala ni uzee, swala si uzee bali ni uwezo. Kama ni kuondoka basi Kapombe, Manula, Mzamiru, Shabalala wahisishwe. Sijajua umemaanisha nini au wahisishwe, sijaelewa.
Asante lakini Sylvester Ambokile, Edgar Cruz, Boko Kapombe, Shabalala, Sasio, Onana, Chama, Miquissone na wachezaji sita watupishe, washa moto, toa uzee na uzembe. Edgar unaendelea kusema waliocheza tarehe 5 wachezaji sita na walioko nje sita waondoke, Simba iweze kusimama. Unakumbatia Boko na Kapombe na Shabalala, kwa nini magoli yote nyuma? Aya, pabovu na katikati, uchafu mtupu, ameandika hivyo. Asante. Try again, acha hizo. Ameandika kuna neno ameliweka hapo. Haya, wewe ndio unauma maneno na ulihusika kiasi kikubwa kuleta wachezaji matikiti. Matikiti na wengine kuwaliza. Haya. Asante. Asante, umeandika wewe namba 1 na namba 2 Mangungu na benchi bovu, unajichekesha kuuma vidole tu. Haya, asante. Asante Edgar. Ebeneza, nashukuru nimeona ujumbe wako. Alafu user Y, nashukuru pia nimeona ujumbe wako. Endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe na kuigusa alama ya kengele. Sina muda mrefu sana, lakini nikutakia wakati ulio mwema. Hakikisha unabaki salama, bonyeza subscribe, gusa alama ya kengele na ujiunganishe na familia hii kubwa ya kiburudani na kimichezo, na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Kwa sasa baki salama.